Kutokota huku wanachama wa tawi hilo wakilalamika kutengwa katika masuala ya chama. Wakizungumza na wanahabari katika ofisi za chama hicho, wamemlaumu waziri wa teknolojia na mawasiliano Eliud Owalo kwa kuwatenga, wakisema kuwa anawachagua na kuwapa ajira watu kutoka chama pinzani cha ODM.
Akiongoza kwenye kikao hicho, mwenyekiti wa chama hicho katika jimbo la Kisumu, Profesa Senya, amesema kuwa kama chama katika maeneo hayo wako tayari kufanya kazi na kutekeleza wajibu wao, huku akimrai kiongozi wa muungano wa Raila Odinga kukubali matokeo ya uchaguzi wa mwaka jana, akimtaka kiongozi huo kujitokeza waziwazi na kuambia Wakenya kama uchaguzi maeneo ya Nyanza kwa jumla ulikuwa huru na wa haki.
These activities by members who claim to be sympathizers of UDA, but who go around collecting money from headquarters and everywhere in the name of UDA and in the name of carrying out UDA activities should be condemned forthwith. And we tell them not to undermine UDA. We know their agenda. I would challenge Raila Amolo Odinga to tell us, to come out openly and say if there is democracy in Luoland.
Wakati huo huo, John Odenyo, mmoja wa viongozi wa chama cha UDA mkoa wa Nyanza, amemtaka waziri wa teknolojia, habari na mawasiliano kukoma kuwatunuku watu wasio chama hicho kwa kuwapa nyadhifa serikalini, wakimtaka Owalo kuheshimu viongozi waliochaguliwa kwenye afisi hiyo, huku akimtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kutatua suala hilo.
Eliud has taken members of UDA, not just in Kisumu County but in Luo Nyanza, genuine grassroots members, as nothing, as non-entities. And when the president asks him to recommend people for appointment, Eliud does pick ODM members